Lengo lao lilikuwa sio watamkie baraka, lengo lao lilikuwa uwape chochote. Nabii wa kweli hata anza kuweka kigezo kwanza. Wewe ndio ujue kwamba ili litamkiwe kitu, roho yake iburudike kwanza. Sitaki niendelee hapo, maana msije mkanielewa tofauti, lakini ninachokwambia ni kweli, hata kama hamtaki. Isaka roho yake iburudike kwanza. Tatizo akaburudishwa na asiye na roho ilipoburudika akaachilia vile vitu, alafu akashindwa kuvirudisha. Akaja yule aliyetaka amtamkie, japo katika mbingu aliyekuwa anatakiwa abarikiwe ni Yakobo. Walipokuwa wako tumboni, Rebeka mwenyewe akatoa unabii kwamba kuna vurugu ndani ya tumbo lako hapa, wanashindana mataifa mawili, lakini katika mashindano hayo mdogo atakuwa bosi wa mkubwa, mkubwa atamtumikia mdogo, japo hawajazaliwa. Lakini katika zile vurugu zile, Esau aliwahi kuzaliwa yeye kwanza, lakini hawakusubiri hata nusu saa, ila anazaliwa Yakobo na anakuja akashikilia kikuu cha mwenzake. Wewe umeniwahi tu, lakini hii ilikuwa ni mimi. Wakatoka wale, wakatoka mfululizo, mmoja akashika kikuu cha mwenzie, lakini ishatangulia kabisa. Ila kwa sababu kawahi kuchomoza kichwa chake Esau, basi kaonekana huyu ndio mkubwa, ndio atakayetamkiwa. Mungu akafanya tofauti. Kwa hiyo mzee Yakobo akaendelea kuwatamkia wote 12. Na hapa kitu kingine nilikuwa naangalia hapa, kulikuwepo na watoto wengine wawili wa Yusufu, Efraim na Manase, walizaliwa kule Misri. Alioa yule binti wa kuhani kule Misri. Lakini mzee Yakobo alipokuja kutokea na kumwona Yusufu mwanaye ambaye alikuwa ameambiwa amekufa, hakuwa na mategemeo kama atamuona, akamwonyesha na wale watoto wawili Efraim na Manase. Manase alikuwa ndio mkubwa, Efraim alikuwa mdogo. Sasa Yusufu akamletea watoto wake wawili Efraim na Manase, alafu ili awekee mikono awabariki. Na Yusufu alikuwa anajua sana kwamba mikono ya baba ni mkono gani una nguvu kuliko mwingine. Kwa hiyo akawapanga, akamweka Manase upande huu, mkono wa kuume ukae juu ya kichwa cha Manase na mkono wa kushoto ukae juu ya kichwa cha Efraim. Mzee Yakobo alichokifanya, akaweka mikono namna hii, akaweka mkono wa kuume juu ya kichwa cha Efraim na mkono wa kushoto juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akasema, na wakati alikuwa kipofu, haoni, ameshakuwa amezeeka, haoni tena mzee Yakobo. Akamwambia, hapana, umekosea babangu, huyu ndio mkubwa. Akaanza kuigeuza mikono, akasema, iache hivyo hivyo, najua ninachokifanya. Huyu naye atakuwa na baraka, lakini huyu hapa atakuwa taifa kubwa kuliko huyu, ndio namfanya hivyo. Hapa akamwambia sasa, baada ya hapo akamwambia, weka mkono wako kwenye paja lako, nikupe kiapo. Yusufu akaweka mkono kwenye paja la baba yake mzee Yakobo. Kaka, tangu sasa hao watoto wawili uliowazaa sio wako, ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo Efraim na Manase wakaingizwa katika kabila za Israeli. Ndio panakuja utata sasa, kwa sababu tayari kabila za Yakobo ziko 12 ambayo ndio Israeli. Sasa kumeongezeka Yusufu naye ni kabila, hapo na watoto wawili nao ni kabila mbili zingine. Kwa hiyo kabila zimeongezeka. Kwa hiyo ukianza kuorodhesha kabila unakuta mahali pengine wanaachwa Efraim na Manase, pakitajwa Efraim na Manase anaachwa Lawi na Dani. Na kwa nini huwa wanamwacha Dani? Nitakuonyesha hapa alichokitamka mzee Yakobo. Vinakuwa hivyo. Kama Yakobo aliwatengeneza watoto wake atakayokuwa baba John hapa aliwafanya atakavyokuwa baadaye. Ni muhimu sana tunafanya nini na watoto wetu. Hatuwezi kunyamaza hivi hivi dunia iwafanye itakavyo, waganga wa kienyeji wafanye watakavyo, ulimwengu wafanye watakavyo. Tusipo construct, tusipowatengenezea njia kwamba ni hii, ulimwengu utawatengenezea njia. Tukiwaacha hawako salama. Ulimwengu, kuna sheria katika ulimwengu wa roho inayofuatilia katamkiwa nini. Walimu wa mashuleni wanza karibu watoto wetu. Nilikuwa nasoma kitu fulani kwenye mtandao, nikapenda yale maelekezo. Yule alikuwa ni Thomas Edison. Thomas Edison ndio mwanadamu wa kwanza kugundua mambo ya umeme na taa za umeme, Thomas Edison.
Mtoto mdogo anasoma kwenye darasa la kwanza la pili, alirudi nyumbani siku moja na daftari imeandikwa maandishi makubwa, yeye hayaelewi. Mwalimu akamwambia kwamba akamwonyesha mama yako, na alielewa na mama yake. Mama aliposoma yale maandishi yameandikwa, mtoto wako hana akili kabisa, hana uwezo wowote, tena hafai kuja huku shule, maana haelewi chochote, mfundishe wewe mwenyewe nyumbani. Mwalimu kaandika maandishi makubwa kwenye daftari ya mtoto. Mtoto haelewi kimeandikwa nini na mwalimu. Mama akasoma yale maneno akatabasamu. Mtoto akamuuliza mama, kwani mwalimu ameandika nini? Mama akamwambia kwamba mwalimu ameandika wewe ni genius, una akili utakupitiliza watu wengine wote, utawapita wote, utafanya mambo makubwa duniani. Na amesema mimi mwenyewe nianze kukuelekeza kwa sababu mimi ndio niliyekuzaa, utakuwa genius. Mama mwenyewe akaanza kumfundisha. Thomas Edison akaibuka kuwa mwanasayansi wa juu sana, na mama yake alikuwa anamjua Mungu. Ndio mgunduzi wa mambo ya umeme Thomas Edison. Mwalimu alikuwa ameharibu, mama yake akageuza haraka, akamtengeneza awe ikawa kama mama yake alimtengeneza. Mama yao na Wesley, John Wesley na Charles Wesley. John Wesley ndio mwanzilishi wa kanisa la Methodist. Alianzia kale kamji kanaitwa nini pale Bristol pale Uingereza. Tuliokwenda mimi na mama pale kwenye chepo alikuwa anahubiria miaka 1800 na kitu, John Wesley. Lakini wale walilelewa na mama yao tu, wale vijana wawili. Mama yao alikuwa mcha Mungu sana, kwa hiyo walikuwa watoto wengi, lakini aliachiwa watoto wanane, anawalea hapo, anawafundisha huku anaomba, wakifanya ghasia anajifunika kitambaa hivi, huku anaomba, anaomba, anawaombea, huku anawalea. Wawili kati ya wale wakawa watumishi wa Mungu, na yule John Wesley ndio akaja, lakini mama yao aliwaelekeza, akawatengenezea njia watakavyokuwa, na wale wengine hawakuwa wahubiri kama hao wawili. Yule John Wesley alienda kuhubiri Marekani, akarudi tena, lakini mwenzake yule Charles, lakini mwenzake alibaki pale akaanza kanisa hapo Bristol. Bristol ni mahali ambapo ndege ya kwanza ya Uingereza iliundwa pale hapo Ulaya. Kwa hiyo tunaweza tukafanya watoto wawe watumishi wa Mungu au wasio watumishi wa Mungu, wawe madaktari au wawe chokoraa. Uwezo uko kwenye vinywa vyetu. Be careful unasema nini kwa mwanao wakati umemaanisha, kwa sababu kile kinaumba. Hapo ndipo alipoambiwa Yuda akapewa ufalme. Mstari wa 8, Yuda, ndugu zako watakusujudu, watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepata. Maneno mengi amekuwa ameambiwa Yuda. 10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala wafanya sheria kati ya miguu yake. Hata atakapokuja yeye, herufi kubwa ile y ya kwanza, mwenye miliki ndio Masihi ambaye mataifa watamtii, huyo ndio Yesu. Akafanywa Yuda kwamba Kristo hajazaliwa kutoka kwako. Yakobo akamfanya, amehamisha kutoka kwa Rubeni akaweka kwa Yuda, na ndivyo ilivyokuwa katika mwili. Zabuloni atakaa pwani, Isakari ni punda hodari. 16, Dani atahukumu watu wake. Sentence moja tu, kama moja ya makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, basi katika njia. Kwa kuna mahali pengine Dani hawaorodheshi katika kabila 12 za Israeli, maana anakuwa huyu nyoka atavizia watu na kuwagonga barabarani. Gadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Gadi. Asheri chakula chake kitakuwa kinono. Naftali ni ayala aliyefunguliwa, atatoa maneno mazuri. Yusufu kakuwa makao mengi, ni mti mchanga wenye kuzaa. Kaelewa sana Yusufu.
Lakini hajapewa ufalme, ufalme amepewa Yuda. Na hapo kwenye maelezo, Efraim na Manase ambao aliwadai nao ni watoto wake, Yakobo alikuwa mwangalifu, hajatamkia baraka hapa Efraim wala Manase, ametamkia wale 12, kwa sababu hizi ndio kabila 12 za Israeli, ndio serikali ya mitume, ndio mitume 12, ndio malango 12 ya Yerusalemu mpya itakayokuja. 12 ndio namba ya kiserikali, serikali ya Mungu, serikali ya Israeli. Kwa wale aliwabariki sana wafanye wanaye, lakini hawakuingia katika hizi kabila 12. Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Muulize Sauli alichokuwa anafanya, fanya vikao vya mbwa mwitu. Mfalme wa kwanza wa Israeli alitoka katika Benjamin. Benjamin. Na hadithi zingine za haya makabila sitaka kuendelea nazo sana, lakini tunakukaza hapa ni kwamba hawa watoto 12 kila mmoja alitengenezewa atakuwa nini baadaye, ili tujifunze kwamba tunaweza tukawafanya watoto wetu walioko tumboni na walioko kiunoni, hata kama hawajaja bado, lakini tunao. Niambie amen nyingine. Katika Samueli wa pili pale mlango wa kwanza, baada ya kufa Sauli ya nani, Daudi aliomboleza, mstari wa kwanza hadi 21, sitasoma saa hizi, mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 21, Daudi alaani milima ya Gilboa mahali Sauli alipofia. Japo huyu ni baba mkwe alikuwa anatafuta amuue, lakini alishawekewa mafuta. Daudi hata alipewa nafasi na Mungu mwenyewe amuue Sauli, hakumuua. Akasema huyu ni baba mafuta, sitamgusa baba mafuta, si akanipata kama mpaka Miriam na Haruni kwa kugusa mpaka mafuta wa Mungu ambaye ni Musa. Pamoja na kwamba Musa alikuwa na hizo blanda zake, alikuwa na madhaifu yake, lakini sasa Mungu mwenyewe kamwita hivyo. Musa akaua mtu, bado akaitwa kwa mtume. Musa akaoa Misri, bado akaitwa, kamua Mwafrika kutoka Midiani, yule Sipora, bado akamweka kuongoza watu, hapo akaambia watu msioe nje, oeni humu ndani. Wenzake akamlaumu kama mambo mengi, umeoa mtu mweusi ambaye hapana si Waebrania, lakini bado alikuwa huyo huyo. Musa ana kigugumizi, kujieleza ni kwa tabu, Mungu kamweka huyo huyo. Sasa wale waliposema kwamba sasa wewe ndio Mungu anasema na wewe tu, usisema na wewe, sema na akapigwa na ukoma. Kwa tunapoyaona madhaifu ya watu wanaotuongoza, tuwe waangalifu tunayasemaje, maana ukoma hauko mbali. Sitaki kurudia hiyo sentence, maana fulani ameisikia tayari. Kwa hiyo Musa alisema katika mbingu na nchi na vyote vikatimia. Tuangalie, tunatengeneza hatima ya watoto wetu wa kimwili kwa kuwatamkia, na tunatengeneza hatima ya watoto wetu wa kiroho kwa matamko pia. Narudia, tunatengeneza hatima ya watoto wetu wa kimwili kwa matamko, na tunatengeneza hatima ya watoto wetu wa kiroho kwa matamko. Wale ambao Musa alikuwa anawatamkia walikuwa sio watoto wake wa kimwili, wale walikuwa ni watoto wake aliopewa na Mungu, kwamba hawa wabebe kifuani mwako, lakini watoto wa kiroho wale. Kuna mahali alitoa mlio Musa akasema, sawa, wananisumbua namna hii, unaniambia wabebe kifuani kama watoto, kwani mimi nimewatungisha mimba wote hawa? Akatulia. Mungu hakujibu swali lake. Kama ukiona anakushinda atakupa kukusaidia. Chagua watu fulani unaoona kwamba watakusaidia, utahamisha sehemu ya roho iliyoko kwako, utaweka kwao, watakusaidia, lakini bado hawa ni watoto wako, wapeleke kwenye nchi niliyokuambia wapeleke. Wale nao wanakuwa ni watoto wake. Kwa hiyo ole wetu sisi baba wa kiroho. Na wakati mwingine watoto wa kiroho wanakamata zaidi moyo kuliko watoto wa kimwili. Na hii ndio sababu watoto wengi wa wachungaji wanapotea. Sio wote, lakini watoto wengi wa wachungaji wanaingia pagumu, kwa sababu moyo wa wazazi wake Umekamatwa na watoto hao wengine wa kiroho kuliko watoto wale wa kimwili, wa kiunoni na tumboni, na muda mwingi wako na hao kuliko na hawa. Pima hivi, anatumia muda gani kuombea watoto wa kiroho na anatumia muda gani kuombea watoto wa kimwili? Lakini wakati huo huo wale watoto wa kiunoni wa watumishi wa Mungu akifika mahali na wenyewe ni wanadamu, hawaokoki kwa sababu hawazaliwi wameokoka wala hawazaliwi watakatifu. Lakini picha iliyoko huko nje wanaonekana kwa sababu wametoka kwenye kiuno cha kikuhani, hawa ni watakatifu tayari. Sio kweli. Walimu wanawatazama tofauti na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba wanafika mahali wanataka kujaribu huko duniani kukoje, kwani kwa nini wengine wanafanyaje? Try the world. Wakijaribu tu majeshi ya pepo wabaya yanasoma sheria kwa hawa wameshatamkiwa, wanaambiwa mara nyingi watoto wachungaji hawaokokaji, imesajiliwa hapa ndani. Majeshi ya pepo wabaya tayari wanavurumisha. Alafu baada ya hapo, badala ya kuwasaidia sasa tunawalaumu zaidi. Wachungaji wenzangu wengi wameingia katika msiba sana na yanayotokea kwa watoto nyumbani. Musa alikuwa na watoto wawili, Gershom na Eliezer, watoto wa bwana wa Sipora mke wake. Watoto wa kiroho walikamata moyo wa Musa. Alikuja baba mkwe siku moja kule nyikani kule, akakuta Musa alipokea, alipokuja aliahirisha kidogo huduma, akampokea baba mkwe, akamtambulisha, akamwita Haruni kaka yake. Miriam alikuwa ameshakufa nadhani, akaja Miriam alitangulia kufa na baadaye akafuata Haruni, alafu Musa akakusanywa huko juu. Kwa hiyo hawakumzika, hawakufanya. Kwa hiyo akawaita, wakakaa pamoja kama familia, wakasalimiana, habari za siku nyingi, baba hivi na hivi, tangu umeondoka kule na nini, hasa mbona tena ulimrudisha mke wako bwana? Maana kwenye pakatashika zile alimsahau Sipora na Gershom, na anapeleka watu wa Mungu nchi ya maziwa na asali, kamrudisha mke wake Midiani kwa mzee Yetro. Kaeni huko kwanza, patashika ya huko ni ngumu sana, mara bahari maji yote yamekuwa damu, mara chawa kila mahali, mara vyura vimepanda mpaka vitandani kwa Misri, lakini huko Gosheni kwa watu wangu kuko salama. Wape ruhusa watu wangu waende wakanitumikie. Hasira ya Musa, hasira ya Mungu iko juu ya Musa, anapambana na Farao achie. Sasa kawaachia tayari, wamepita kwenye bahari, maji yamegawanyika, upepo wa mashariki umegawanya, wamepita kupiga haya na haya na haya, hasa wanaelekea nchi ya maziwa na asali. Mzee wetu akasema, oh, nimesikia wako huko, ndio waniende toka mwanangu, ndio umesahaulika hivi, twende bwana, nimekuletea mkeo. Huyu ni mkeo kabisa na wao ndio watoto wako. Musa alishawaacha wale, anashughulika na watoto wa kiroho. Wakakaa pale wakasalimiana vizuri, kakabidhiana. Kesho mzee yetu bado yupo tena, kuna waliomsindikiza wadogo zake na Sipora shemeji zake hao, nao alienda nao wale waliungana naye akaenda nao mpaka kule, lakini waliweka kanuni waliohusiwa na baba yao. Kwa hiyo kesho yake kulipokucha, watoto wa kiroho wameshaibuka moyoni. Musa akaondoka akaenda kushauri watu na kuwatabiria na kuambia na kutatua tangu asubuhi, tangu linakucha mpaka linakuchwa. Akarudi jioni yuko hoi. Baba akamwambia, kamie, njoo hapa. Hii unayofanya hii sio wewe, hapo una miaka zaidi ya 80 tayari, maana alianza kufanya huduma na miaka 80, alafu unakaa tangu asubuhi hata jioni umekaa kule. Sijui kama alikuwa anapata hata muda wa kwenda kujisaidia au alikuwa anamletea chakula. Watu wamejipanga, wale watu wanaongeza zaidi ya milioni 2, anashughulikia watu. Kama no, huwezi, tafuta muda wa kuwa na wewe na mkeo na wanao, alafu tafuta watu wengine hapa 70 hapa ambao wewe alafu waweke hao wakuu wa mamia, wakuu wa 10, wakuu wa 50, wakuu wa mamia, au watatue mambo mengine, wewe wakuletee wewe, tatua yale wanayokuletea tu. Akasema asante baba mkwe. Kwenda kule mbele, Bwana alipata ushauri na baba mkwe, akarudi tena kwa watoto wa kiroho, akatoa mlio. Mungu akamwambia sasa, wewe huwezi peke yako. Hata baba mkwe alishakwambia sasa, sikiliza, waite watu 70, afu mimi nitachukua sehemu ya roho ikae hiyo, watakusaidia.
Umeona ilivyo shida kwa watumishi wa Mungu kama mnatuombea? Sijui kama huwa mnatuombea. Kama hamtuombei basi tuombeeni tu, kwa sababu ninyi hamwezi kujua shida gani zinakuwepo moyoni, kwamba shida za watu zinageuka kuwa za kwako. Unaenda kwa Mungu anayekuja kwanza, sio David na Bido na Samueli na Miza, anakuja fulani, sitaki kumtaja maana yuko hapa hapa ndani. Haya ndio maafa yanayotupata, na kuna wakati ambapo inabidi utumie nguvu ya ziada kwa ajili ya watoto wa kimwili. Nilitumia mimi watoto wangu walipokuwa wadogo, kwa lawama nyingi, nikaitwa mkatili, sina huruma, sio mkarimu, maana nilizuia mwanangu asitoke chumbani kwake wageni wakija. Wageni walikuwa wengi, wageni wote wa kiume wakija, na wengi walikuwa ni wa kiume wakija, inabidi atoke chumbani kwake. Maana ilikuwa nyumba tulikuwa tunakaa haina chumba cha ziada, kwa hiyo tumtafutie alale sebuleni, hakuna neti, anakuwa chakula cha mbwa. Mwingine analala kule, hujue atakaa siku ngapi. Akitoka kuna mwingine kaja. Kwa wiki walikuwa wanaongezana wawili watatu. Nikaitazama ile mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nikaanza kutazama yule kijana akiona mtu anaingia na kibegi tu, anamtazama, anachukua daftari zake, anaingia chumbani, baadaye atatolewa chumbani tena. Siku nyingine nilimlaza ofisini, baadaye moyo ukaniuma, nikawaita viongozi waliokuwa chini yangu kanisani, nikamwambia sasa, kuanzia leo wageni wote wanaokuja nyumbani kwa mchungaji wakitoka Njombe huko kwetu, hata wawe 100, niacheni mimi, nitajua walale namna gani na wale namna gani. Wageni wote wanaokuja nyumbani kwangu, kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi nitawapa chakula, lakini walale wake mtajua ninyi, maana nyumba anayokaa haina chumba cha mgeni. Walinikasirikia wakasema hapendi wageni, na nikashikilia hivyo hivyo. Nikaona mwanangu anaingia na magari yake ya magunzi, anaingia nayo juu ya magari yaliyokuwa siku zile, anaingia nayo chumbani kwake, mwenyewe akafurahi. Nikapanga kitu kingine, nikatangaza kanisani kwa siku za Jumatatu ni sabato kwangu, tusipange maombi wala kitu gani, mimi nakaa na familia yangu siku moja tu kwa wiki, Jumatatu nataka nipumzike. Kwa hiyo wasije watu wenye shida zao na hivi na hivi, ni sabato yangu siku ya Jumatatu, sabato yangu niliweka Jumatatu. Wewe unaijua sabato yako, na sabato wale watu wengine ni sabato yao, ya kwangu mimi ilikuwa Jumatatu. Nikafanya Jumatatu ya kwanza, ya pili, wakanifuata wale viongozi wa chini yangu, naambia mchungaji, sisi tumeona siku nzuri ni Jumatatu, tuwe tunafanya maombi ya viongozi, tunakaa na wewe mchungaji, tunaombea kanisa. Nikawasikiliza, saa ngapi? Wakasema kuanzia saa 11. Na hiyo saa 11 ndio maana wasubiri wakitoka shule, na wapakia kwenye baisikeli yangu kwenye kiti kirefu cha nondo, na wazungusha huko mjini, na wapeleka baharini, na wapeleka kwenye hoteli moja, na wanunulia soda na nini, waone huyu baba naye anatupenda na sisi, hapendi ndio dini yake tu, na sisi anatuthamini. Walikuwa bado wadogo. Wakapanga saa hiyo hiyo tuingie kwenye maombi. Ni kitu cha kiroho. Nikaambia mfanye kitu kizuri sana. Siku hiyo mtakuwa mnaomba na kuniombea, mimi sitakuwepo, maana niko kwenye sabato. Mtakuwa mimi na familia yangu, nashughulika na watoto wangu. Hawakunielewa, wakasema mchungaji hataki mambo ya kiroho, anajali watoto wake kuliko mambo ya kiroho. Nikashikilia hivyo hivyo. Ikafika Jumatatu ya kwanza, wakadhani nitania. Wanaingia kwenye ofisi yangu, wakasema sema tutafanyia maombi ofisini kwako. Mimi napita hapo nje na baisikeli yangu, nimepakia wale wananchi wangu wawili na wapeleka mjini. Wakanitazama, walifanya maombi siku moja ya kwanza na ya mwisho, na sijui waliomba kitu gani, na mimi sikutaka kuwauliza, ila maombi yalifika siku ile. Nikashikilia vile. Mimi nadhani ilinisaidia, nikiwatazama wale watoto walivyo sasa, naamini ilinisaidia, naamini ilinisaidia kwamba muda fulani nilazimishe nishughulike na uzao wa kiunoni pia. Na sisi hata kama sio wachungaji, kuna wakati tunajikuta kuna mambo ya kiutumishi yanatusonga kuliko ya watoto wa viunoni, au kinyume chake tunashughulika na huku tunaacha upande wa pili. Lazima kuwa na balance. Sikuacha kwa mchungaji, Nilikuwa nafundisha chuo cha Biblia, nilikuwa nachunga kanisa, nilikuwa kiongozi kwenye jimbo, nilikuwa kiongozi kwenye ngazi ya kitaifa, nilikuwa na mambo kadha kadha, nilikuwa mkurugenzi wa vijana wa kitaifa, nilikuwa na mambo mengine kadha wa kadha nilikuwa nayafanya wakati ule. Lakini niliendesha yote na kwa watoto nikahakikisha kwamba napambana nao. Siku moja nikatoa matamko mabaya na kila mbele yenu. Walitoka shule wameandika mitihani, wamefeli wote. Wote waliandika vibaya. Walikuwa wanasoma shule ya msingi Mbuyuni hapa. Nikaangalia zile karatasi zao, ilikuwa mtihani wa mwisho wa muhula nadhani. Nikawaita. Niliwatamkia maneno magumu sana. Kwa kweli yalikuwa magumu. Sitaki kuyataja hapa. Na nikaacha hivyo. Na nafikiri nilimaanisha yale maneno yale. Yalikuwa mabaya. Baadaye nikamsikia mshirika mmoja ananiambia, alimuuliza kijana wangu wa kiume, akamuuliza, wewe utakapokuwa utakuwa mchungaji? Akasema sitaki kuwa mchungaji mimi. Akamwambia kabisa. Sasa mimi nataka niwe mcheza mpira, nicheze mpaka Arabuni. Niliposikia nikakumbuka maneno aliyowatamkia. Nikaenda magotini, nikafanya toba. Nimewaomba kitu kingine watoto wangu. Nikafanya toba. Lakini ninachokwambia ndio hata baadhi ya wazazi wanahitaji kufanya. Kuna haja ya kufanya toba kama nimekuwa ukiwatamkia au kuwatamkia watoto yaliyo kinyume. Nikamsihi Mungu anirehemu, afu nikawaita tena. Nikamwambia, nyewe watoto wangu, nyewe watoto wangu wawili, wanaume na mwanamke, mimi ndio baba yenu. Hapa ndipo mimi baba yenu, nina akili sana. Nina akili sana. Kama unavyoniona hapa. I'm very intelligent. Na mama yenu ana akili sana. Nikawasimulia habari za mama yao alipopita kwenye vyuo, kwenye nini, akiwa wa kwanza na nini, maeneo karibu yote. Wakawa wanasoma Tegero pale, aliwahi kufanya vizuri mpaka mkuu wa chuo akamfurahia sana. Alishinda kwenye kuendesha matrekta, kwenye kufanya vitu gani, kwenye mambo ya ng'ombe, alikuwa anasoma mambo ya ng'ombe. Alikuwa volunteer student, na mimi nilishakuwa mwanafunzi wa kwanza tangu temu ya kwanza mpaka temu ya mwisho mwaka wa tatu nikisoma Zimbabwe. Nikamwambia mimi na akili sana, na mama na akili sana. Nikawasimulia, nikamwambia sasa ninyi hapa ni watoto wa watu wawili wenye akili sana. Kwa hiyo na ninyi mna akili sana. Sasa tupatane hapa. Kuanzia leo ukipata 80 200. Ukipata 90 500. Ukipata 100 1000. Wewe nionyeshe tu kwenye mtihani. Sasa sikutaje kwamba ni mtihani wa mwisho wa muhula. Wakafanya homework, nijue sikapata 9 na kuja baba hii hapa, hii hapa. Sasa siwezi kugeuza. Walinila mahela mengi sana. Niliwaambia ukiwa wa kwanza tukutengenezea cheti, siku zile kompyuta zinaanza kuingia kinachoandikwa pongezi, alafu tasaini mimi na mama yako. Ndio kwa kwanza tukamwandikia cheti. Baadaye ndio kwa kwanza tukamwandikia cheti. Nikamwambia huku ukifaulu darasa la saba tukununulia baiskeli mpya ya kwenda form 1. Yule akafika akafaulu, walinipa hela nyingi. Kasa ulikuwa kwamba nimejipanga kwenda kununulia baiskeli, nilishajua huko na tofauti. Nimekusanya elfu zangu 70 nikamnunulia baiskeli ya Phoenix ndio zilikuwa zinakumba wakati ule. Kumbe mwenzangu ana kitu kingine kichwani. Tunaenda kule tukia kwenye baiskeli yangu, ananiacha nataka kama hiyo ya gia chopa. Nikaanza kusema kwa watu, tukafika dukani. Nafika pale dukani akasema, hii hapa ndo naitaka. Anauliza, anaangalia chopa. Wakati mimi naangalia ile Phoenix. Ole wangu sana ufanyaje? Mungu akanisikia kilio changu, akatokea mtu mmoja ambaye aliwahi kuja kunitatiza kwenye miti ya umeme, akamfanya yule mlinda akasema, sikiliza bwana, huyu ni mchungaji huyu, namfahamu huyu ni mchungaji huyu. Mtoto wake anataka baiskeli hiyo, mpe hiyo kwa hela alionayo. Nikampa 70,000 yangu, akampa mhindi, alibishana naye mhindi akanipa chopa kwa 70,000 badala ya 100,000, ikatengeneza pale pale, tukarudi mimi naendesha Phoenix na yeye amesha chopa yake akaenda form 1. Watoto wale wakafanya vizuri, wakafaulu form 1, wakafaulu form 4, wakamaliza form 6, wakaenda vyuo vikuu. Yule mkubwa sana anasoma masters, na wote wako kwenye kazi. Baada ya kubadilisha na kufanya toba na kuwaombea kitu kingine kwamba wao wana akili sana, Mungu akawasaidia kwenye eneo hilo, kwa sababu niliwatengeneza wawe na akili. Wafanye watoto wako wawe na akili, watakuwa hivyo hivyo. Simwite mwanao mjinga mjinga, yule sio mjinga tena, ametoka kiunoni mwako, tumboni mwako. Kwa hiyo mjinga ni nani? Jijibu mwenyewe.
Kama kibuyu na katoka kwako. Mwenye kichwa kama kibuyu ni nani? Kwa hiyo tunapotamka tumemaanisha yanakuwa, maana tulikuwa tumetamka kwa imani. Sasa nahitimisha ili tufanye maombi kwa kusoma Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Nazungumza maneno mengi, lakini kuna mambo ya kutamkia kanisa, kuna mambo ya kutamkia watoto wetu wa kimwili, kuna mambo ya kutamkia watoto wetu wa kiroho pia. Kuna mambo ya kutamkia mabosi wetu kazini, kuna mambo ya kutamkia mambo ya kiuchumi. Tunachokitamka kinageuka kwa sheria katika ulimwengu wa roho. Malaika wanatimiza au mapepo yanatimiza. Kikiwa kinyume, mapepo yanajua kwamba hii ni upande wetu, yanafuatilia ili kiwe. Kikiwa cha kimungu sawasawa na maandiko, Mungu anasikia, anazisoma mbingu zimeandika kitu gani kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wangu. Anatuma malaika wanatimiza kile. Inaweza ikachukua muda, lakini itakuwa. Hapa katikati kunaweza kuna patashika nyingi ikaende ikaende, lakini kilichosajiliwa juu kitadumu, kitakuwa tu. 18:20, tapenda kwa mstari wengi tunaufahamu. 20 mpaka 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kwa tunachokitamka kwenye vinywa vyetu kitaleta matokeo ya kutushibisha, ikiwa ni vibaya au ni vizuri. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake. Kwa hiyo mauti na uzima tunaumba kutoka hapa. Mauti na uzima yanaumbwa kutoka kwenye vinywa vyetu. Hata tunapokuwa tumekasirika, tukawa watu wa Mungu au sio watu wa Mungu. Kwa nafundisha Boza Technical School, kuna siku kijana wangu namfahamu wengine, Paulo Shemsanga, yule nimetoka naye Bagamoyo, alipokea mikononi mwangu na hivi na hivi na hivi, aliwahi kuwasimulia wengine, mnakumbuka. Nikahama naye nikakaa, nikaenda kule nikakaa naye, kwa tunaomba wote nyumbani kwangu na hivi na hivi na hivi, nilitoa bwenini nikakaa naye nyumbani. Sasa kuna siku akakutana na kiongozi mmoja wa UKWATA. Yule kiongozi wa UKWATA alikuwa anajitahidi sana kulinda watu wake wasije wakaokoka. Anawaambia kwamba mwe wokovu ni manabii wa uongo na hivi na hivi. Mwanafunzi naye alikuwa mwanafunzi, na huyo wa kwangu ni mwanafunzi, na huyo wa kwangu alikuwa moto anashuhudia. Wakapambana siku moja, hasa kumshuhudia yule, akamcheka akasema, wewe unachokifanya ni vitu kama vya mtu ambaye akili zake zilitulia vizuri. Hicho ulichokipata hicho si ni Roho Mtakatifu, ni kitu gani? Lakini hujua hata namna ya kukitumia. Ni sawa sawa na mtu anapewa baiskeli na baba yake, hapo anaanza kuendesha jikoni, anapeleka mpaka kuficha masahani. Sasa kijana wangu Paulo aliposikia maneno yale akakasirika, akaambia ukose amani tangu leo. Akakimbia pia akaja kwa akasema ndio, mwalimu, nimeshamwambia, nimemwambia, yeye hawezi kudhalilisha akadhalisha Yesu wangu, mimi nimemwambia. Kama nimemwambiaje? Sasa nimemwambia akose amani tangu leo. Kama usingefanya hivi kwa tushauriane kwanza. Nimeshamwambia basi, mimi nimeshamwambia. Nimemwambia, akasisitiza nimemwambia. Palipita kama wiki moja hivi, yule mwanafunzi alianza kuwa na tabia mbaya, ni kiongozi wa wenzake ndio, alianza kuwa na tabia mbaya mpaka tulimwondoa shuleni. Walimu akakaa, akasimamisha masomo, akarudisha nyumbani. Maneno ya mtoto mchanga yalikuwa, lakini nasema ndio nimemwambia. Kwa alisajili katika anga, malaika wakatekeleza. Alikosa amani kweli, akaondoka. Usimtamkie mwenzako kitu kama hicho, kigumu. Ndio maana tuna uwezo wa kufuta mtu kazi au kumpa mtu kazi. Tuna uwezo wa kumshusha mtu kutoka kwenye cheo, tuna uwezo wa kumpandisha mtu kwenye cheo. Hapa ndani hapa kuna watu sitakuwataja ambao tuliwapandisha cheo hapa hapa hapa, ila mimi siwezi kuwashuhudiza. Tuliwatamkia wakapanda vyeo kweli. Nguvu ya matamko.
Lakini hutamki tamki tu, ni kitu cha kimaanisha kwa unakiachilia kwa mzigo, kinatoka imani, kinageuka kwa roho, kinageuka kwa sheria kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni sheria ambayo haibadiliki haraka. Yakawa ni matamko maovu, waganga wa kienyeji na mapepo yanafuatilia, na mara nyingi wanatamkia kwenye madhabahu zao. Najua kwamba kanisa hili linatamka maneno mabaya yaliyo kinyume mengi kwenye ulimwengu wa roho. Hawatafanikiwa wale walokole, hawatajenga hilo ghorofa. Walishangilia sana chemchemi zilipotoka hapa ndani. Kiko wapi sasa? Jenga ghorofa na jenga ghorofa. Wamesharudi kule kule. Huko ndani huko kuna mito, alafu yale maji yaliwafuata huko, wakawa wanayachota kule, tunayapanga hapa, yanawachota kule. Kwa hiyo wakatamkiwa mpaka ina hakika walinenea mengi yasiyo, ila Yesu ameketi mkono wa kuume. Mzee Kirumbi alishasema tutafika 1300. Kama ilichukua miaka 300 kwa tamko la Yoshua na miaka 600 kwa tamko la Nabii Isaya, itakuwa kwetu. Niambie amen nzuri zaidi. Na hizo ghorofa nne tunazimaliza. Tutaabudia hapo juu na wengine juu na wengine juu, tutakuwa ibada moja watu wasiopungua 600. Tukiongezeka ibada zitaongezeka. Niliabudu kwenye kanisa la Yonggi Cho wakati na washirika zaidi ya milioni 1. Ibada moja walikuwa wanaingia watu kama 250,000. Ibada zilikuwa 7 kwa Jumapili moja. Mimi nilienda ibada ya tatu ambayo anahubiri Yonggi Cho mwenyewe. Ili uingie kwenye ibada hiyo, unapofika pale unapanga foleni pale nje muda wa saa nzima. Alafu wale wazee wa kanisa wanavaa suti fulani zinazofanana. Wazee wetu wa kanisa hapa hawajavaa suti. Mashemasi nao wanavaa mavazi fulani yanayofanana. Mashemasi wangu hapa hawavai mavazi yanayofanana. Na inafaa wakati mwingine wafunuliwe hicho nacho kwenye matukio maalum, ijulikane mashemasi ni nani na wazee wa kanisa ni nani. Hiyo nawaachia wao, maana kila wana viongozi wao. Lakini ni kitu kizuri hasa kwenye matukio ya muhimu. Amen. Watu hawawezi kujua, wageni hawajui hapa ni nani ni nani, nimfuate niulize kitu. Wanamfuata tu mwenye kibandiko, mwenye kibeji, kumbe hana majawabu. Kwa hiyo nikaingia kule nikaulizwa English, Chinese, Japanese. Yaani wakikuona mgeni wanajua unasikia ama Kijapani au Kichina au Kiingereza. Nikamwambia English, wakaniambia nenda upande huu, wakanielekeza. Nikaenda upande ambao wanavaa microphone inakupa tafsiri za Kiingereza, maana vitu vyote vinaendeshwa kwa Kikorea. Kwa hiyo nikahudhuria ile ibada. Ilikuwa fupi tu, wala hana mambo mengi Yonggi Cho alikuwa anahubiri. Amelala katika Bwana sasa hivi, lakini haongei mambo mengi. Yeye sentensi ni chache tu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu ni Mwokozi, Yesu anatubariki na wewe atakubariki na sisi atatubariki, hata kama yuko aje atatubariki tu. Sauti ya Mungu ndio hii inakuja, Bwana anatubariki. Maneno yake huwa ni machache. Yarudia hayo. Tulihudhuria conference moja Nairobi pale, alikuwa Yonggi Cho mwaka 90 na ngapi? Maneno yake ni yale yale, lakini watu zaidi ya milioni 1. Kwa nini? Kwa sababu ya agano ambalo Mungu alimpa. Walianza watano, akafika 10, akafika 300, akafika 600, akafika 800, wakafika 1000, wakafika na kuendelea mpaka wakafika milioni. Na hao ndio wanaohudhuria ibada pale, lakini kuna satellite churches ambazo zilikuwa kama 200 kuzunguka jiji la Seoul. Kule kwenye satellite church kunaingia watu 200, 300, 300, wanaangalia, wanafuatilia ibada kwa screen iliyoko pale mbele. Fika saa ya sadaka, kama kuna meza ya Bwana, mzee wa kanisa naye anaongoza naye anawagawia meza ya Bwana. Alafu anafanya kama kinachofanyika kule, wanaimba nyimbo hizo hizo kule, wanahudhuria ibada iliyoko kule. Kwa hiyo ni mamilioni machache ya watu wanahudhuria. Kama inawezekana hivyo, inawezekana kwetu kwa wakati wa Mungu. Kwa hakika tusiwe na maono machache kama wanasema ya kuku na parua hapa hapa tu. Tuwe na maono ya kutazama mbele. Bata wanaangalia kule mbele, kuna nini kule, anakitazama kilichoko mbele, sio kuku. Tusimame sasa, tuanze maombi yetu. Tuanze maombi. Yaani usichukue muda mrefu, lakini kwanza tuombe. Na kusubiri ujiweke sawa ili tumwambie Mungu kitu. Watu wa media msisahau kutuonyesha mnarusha wapi akaunti ya YouTube ambayo mnapeleka huko.
Ili isiwachanganye watu baadaye. Inua mikono yako juu. Nitakuelekeza katika maombi ya aina ya kwanza ambayo ni ya toba, kwa sababu inawezekana tumejitamkia wenyewe au tumewatamkia wengine yaliyo kinyume. Hapa lazima tuungane kwanza, ndio tusihi rehema ya Mungu, maana imeshakuwa sheria katika anga. Tuliyatamka yameumbika katika anga, imekuwa sheria katika anga itakayoathiri watu wengine au itakayotuathiri sisi wenyewe. Nilipokuwa namsihi Mungu siku ya juzi na jana kwa habari ya neno hili, niliwaona watu ambao wazazi wao waliwafunga wasiolewe ili wawe faida kwa wao, kwamba akiolewa sitafaidi, huyu asiolewe. Nimewahi kumwona mtu mmoja wa karibu na sisi huko kwetu ambaye naye alikuwa alikuta namna hiyo. Sasa ana miaka kuingia anakaribia 60, hajawahi kuolewa. Yeye alimtunza mama yake mpaka anakufa, anafia nyumbani kwake. Nilipokuwa nakumbuka haya, kanijia kichwani mwangu kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba yule alimnyamazisha huyo. Alafu kibaya sana, niliwahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu akisema kabisa, huyu hapa nimemzuia asitoke hapa kanisani. Akitaka kuolewa labda mtu atoke aje muoe akae hapa hapa, lakini anafanya huduma kubwa sana hapa kanisani, kwa hiyo nimemzuia asitoke hapa kanisani. Kuna mpaka watumishi wa Mungu wanafanya namna hiyo. Hatufanyi hivyo hapa Shalom. Vinginevyo Lydia asingekuwa yuko saa hizi kijijini Ilula. Alikuwa mtoto niliyetoka naye, alikuwa kumbatiza mwenyewe mwaka 90 na ngapi, katika ushirika wa kwanza wa kanisa hili hapa. Nitamani sana angebaki hapa na huduma nyingi, lakini tumemwachilia aende kwa mume wake. Irene Jaworski tukafunga ndoa tukamwachilia, yuko Marekani, na wengine kadha kadha, na wengine wameenda huko na huko. Sisi tunakuachilia ukakae mahali kwa Mungu anakupeleka. Hatutafanya kitu kama hicho. Lakini yule alimzuia, baadaye akaja akaolewa pale, yule mwanaume akaja akaacha, akarudia kazi zake za zamani zilikuwa za kitapeli tapeli. Yule binti amebaki pale sasa, hana mume, hana na hakupata mtoto. Maneno yana nguvu. Yule mchungaji kama akili tamjia, afanye toba kwa ajili ya yule binti aliyemzuia asitoke kanisani. Tungekuwa tunawazuia watu wasingeenda makanisa. Mwenyewe ni mashahidi, watu wameenda makanisa kadha wa kadha. Sisi hatujakuzuia tena, tunachotaka tu tuage, tukupe mkono wa kuume wa shirika. Usiende kienyeji, hatujagombana. Kama unaona kabisa kabisa unataka mimi nisiwe baba yako na yule siye mama yako, tuagane tu. Amen. Tuagane vizuri tu, hakuna atakaye kuzuia. Wewe na hakika, lakini unaenda mahali salama, hatutakuzuia. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi katika saa hii tunapotafakari neno lako, Roho Mtakatifu, sema na utu wetu wa ndani, tukumbushe maeneo tulipokiri na kutamka yaliyo kinyume kuhusu sisi wenyewe tulipojitamkia na kuhusu watoto wetu, uzao wetu wa kimwili na uzao wetu wa kiroho, ambayo sasa imefanyika sheria katika ulimwengu wa anga. Mabaya, majeshi ya pepo mabaya na mizimu yanatimiza. Mazuri, jeshi la malaika kwa amri ya Mungu wetu wanatimiza. Ila sisi Bwana tukitamka mabaya tumempa nafasi shetani kuyatimiza, maana ni sheria ya ulimwengu wa roho. Yatatuumiza sisi, yataumiza watoto wetu wa kimwili na wa kiroho. Hapa ninaomba neema yako Bwana, tunapotafakari jambo hili, tupe neema ya kuungama mbele zako, tupe neema ya kuungama mbele zako, tupe neema ya kuungama mbele zako. Na achilia kila mmoja, omba wewe mwenyewe, omba Mungu akurehemu katika kila eneo ambalo unaweza ukafikiri kwamba ulitamka isivyo, kwa kujua au kwa kutokujua. Nikupe nafasi ya kuomba rehema. Baba, ninakusihi unirehemu mimi mtumishi wako, nimetamka maneno haya. Yawezekana kuna wakati nimewatamkia watoto wako hawa wa kiroho na hata watoto wangu wa kimwili yasiyo. Naomba unirehemu mimi, takasa vinywa vyangu tena, e Bwana. Siku hii ya leo ulete neno hili ili tusogee mbele zako, ulete jawabu.
Ili ulete jawabu. Tazama Bwana, matokeo yanayotamkwa tunaweza tusiyaone sasa, lakini yakaonekana miaka mingi baadaye, yakakaa yamekaa angani yakisubiri kizazi na kizazi na kizazi. Ninakusihi ee Bwana, wewe unayebariki vizazi elfu, lakini unafuatilia laana hadi kizazi cha nne, nirehemu mimi ee Mungu, kwa kuwa mimi nami ni mwanadamu. Katika madhaifu yangu Bwana umenifanya kuwa baba ndani ya nyumba yako hii, na nina watoto wa kimwili na wa kiroho. Nirehemu mimi Bwana kwa ajili ya kinywa chako. Naomba damu ya utakaso, Roho Mtakatifu, funua yaliyofichika ndani, na damu ya mwana-kondoo ikanioshe kwa upya. Shirabina katasakatagarabosekebo ikarandana katasakatagaraboshirebo shororo makosa katagaraboshirebo shirkotirana katasakatagaraboshirebo. Yesu. Sasa fatana nami katika maombi haya ya kwanza. Sema kwa jina la Yesu, ninafuta kila neno baya lililosajiliwa katika anga kwa ubaya kuhusu maisha yangu. Naituma damu ya Yesu, nyota na mwezi katika mbingu za mbingu. Kwa damu ya Yesu nafuta kila kilichonenwa, kila kilichosajiliwa kinyume nami nisifanikiwe katika maeneo yoyote. Kwa damu ya Yesu nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu manuizo yote yaliyosajiliwa katika viringe, katika madhabahu za kipepo kuathiri maisha yangu ili nisifanikiwe. Mapepo yapate uhalali kuzuia biashara, kuzuia kupandishwa kazini, kuzuia mafanikio kwenye maeneo yote. Enyi mapepo, hamna uhalali. Kilichoandikwa angani nimekifuta kwa damu ya Yesu. Tangu sasa ninao uwezo wa kinywa cha kikuhani kufuta yaliyoandikwa angani kinyume nami kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kufuta, futa, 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 futa kila kilichoandikwa angani kinyume na wewe, futa katika jina la Yesu. Futa, futa. Kimesajiliwa kwamba biashara yako haitakuwa. Ukitaka kufanikiwa mtaji kuongezeka, inaporomoka. Kimesajiliwa ukifuga kuku wakifika wiki 3 waugue wafe. Umefuga kuku wa mayai imeshindikana, umefuga wanyama imeshindikana. Imesajiliwa kwamba wewe usifanikiwe na nyumba yako. Wamesajili kwamba ndoa yako iwe migogoro na mizozo. Futa kila hiyo kinyume. Imesajiliwa kwamba watoto wako wasifike vyuo vikuu. Futa, wapandishe watoto wako. Futa kwa damu ya Yesu. Sharina kata saka kata leo leo leo. Na inakuwa mbingu zinasikia, wala mbingu zinasikia Musa, mbingu zinasikia hata sisi, mbingu zinasujudia jina la katasha. Sasa sajili, sajili kuinuliwa, sajili, sajili, mbingu ziandike, wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni wa kuinuliwa, wewe ni baraka. Yesu ameenda msalabani, ametufanya tuwe baraka ili tubariki wengine. Kwa maisha yetu ni baraka, kwa maneno yetu ni baraka. Watoto wetu ni vichwa sio mikia. Kwa jina la Yesu, watoto wetu watamtumikia Bwana, watoto wetu watalelewa na Bwana. Watoto wetu wa kimwili na wa kiroho ni hazina, ni baraka, ni mafanikio, ni utumishi, wanainuliwa. Na kuendelea na maombi haya, shughulikia na jengo hili na kanisa hili. Ulimwengu wa giza haujapenda kazi ya Mungu mahali hapa, hawajapenda kazi ya Mungu aina hii hapa mahali hapana. Kwa jina la Yesu Tunatangaza katika nchi na katika anga. Shalom Tabernacle, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Tanga, hapa maeneo mapana, Shalom Tabernacle, hapa jengo linasimama, jengo linasimama lenye utukufu mkubwa wa mbingu kuliko utukufu wa mwanzo, kwa jina la Yesu. Na mahali hapa jina lako Bwana Yesu limesajiliwa, unawaleta wanawake kwa mamia na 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 mamia, unawaleta wanaume kwa mamia na mamia na mamia na mamia na mamia na mamia na mamia, unawaleta waliosoma sana, unawaleta wasiosoma sana, unawaleta kwenye biashara wakubwa, unawaleta wafanyakazi wakubwa, wenye vyeo vya juu vya kisiasa na vya kisiasa, wanakuja kutoka mashariki, wanaleta kutoka magharibi, wanaleta kutoka kaskazini, wanaleta kutoka kusini. Mbingu andika, wanakuja, wanakuja tena, wanakuja kwa shangwe. Mahali hapa ni mahali pa salama, ni hema ya salama, ni hema ya kukimbilia, ni hema ya kufunguliwa, ni hema ya kuwekwa huru, ni hema ya kufundishwa, ni hema ya kubarikiwa, ni hema ya kuinuliwa. Kataidara sikia mimi mbingu za mbingu, andika nawe nchi andika, kila adui katika mahali hapa hakika atajenga nyumba yake, akiwa mdogo au mkubwa, atakuwa na chombo cha usafiri, akiwa mdogo au mkubwa, kwa kila kikuhani na nena kwa jina la Yesu. Kandana kandana wewe na iwe hivyo, kila aingiaye ndani ya malango haya na kuwa mtoto kamili kamilifu ndani ya malango haya, na toba kwa kinywa cha kikuhani, kwa hakika hatafia nyumba ya kupanga, atakuwa kwenye nyumba yake yenye utumishi, kwa kuwa ameingia ndani hapa na kumtumikia wewe Jehova. Na nena kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kinywa cha kikuhani, na wainua wanawake, na wainua wanaume, na wafanya kuwa vichwa, na wainua ofisini kwao, na wainua kwenye biashara, na wainua kwenye mifugo, na wainua kwenye kilimo, na wainua kwa jina la Yesu. Natamka uzao, baraka kwenye uzao wa watoto wako, uzao wa kimwili, watoto wao wa kiume na kike, kutoka tumboni mwao, kutoka tumboni mwao, wabarikiwe, wawe baraka, wainuliwe, wakawe vichwa. Na bariki masomo ya watoto wako, watoto wangu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na nena baraka za kikuhani kwa jina la Yesu. Baraka wa Bwana uwe juu yako, baraka wa Bwana uwe juu yako, baraka wa Bwana uzidishwe juu yako, baraka wa Bwana uzidishwe juu yako. Kwenye ubora wa nchi kwa hukumu wako bila kata shaka kata kusema bila kata shaka wako, inakupa utajiri wa mataifa, bila matamani wana mataifa nikakujilie kutoka kila upande. Mbingu zitikiswe, nchi itikiswe, bahari itikiswe, tajiri wa mataifa ukujilie. Mbingu ziandike, malaika watafuatilia na kutimiza. Hawa wamebarikiwa, hawa wamebarikiwa, hawa wamebarikiwa. Nataka niwaite watu fulani maalum, wazaliwa wa kwanza na wazaliwa wa mwisho. Wazazi wengi huwa wanajaribiwa kumtamkia maneno tofauti mazuri au mabaya mzaliwa wa kwanza au mzaliwa wa mwisho. Kwa hiyo mara nyingi wazaliwa wa kwanza huwa wanajikuta wanapita mapito yasiyo ya kawaida, na adui anafuatilia sana maisha ya mzaliwa wa kwanza. Lakini pia mzaliwa wa mwisho, mzazi atakuwa anampenda, anajaribu kumpenda kuliko watoto wengine, anaweza akamtamkia vitu vingine mzaliwa wa mwisho. Na ulimwengu wa giza pia unamtazama mzaliwa wa mwisho, tuone kama itakuwa kama mzazi wake anavyoona. Kwa hiyo mapito ya wazaliwa wa mwisho pia wakati mwingine yanakuwa sio mazuri. Wazaliwa wa kwanza na wa mwisho, hawa katikati hapo wanacheza kushoto na kulia. Hebu njooni hapa, kama mzaliwa wa mwisho kwenye familia yako au mzaliwa wa kwanza, njoo hapa mbele. Hao ndio nilioelekezwa niwaite hapa mbele wafanyie maombi rasmi.
Wazaliwa wa kwanza wa mstari wa mbele, wazaliwa wa mwisho wa mstari wa nyuma. Wazaliwa wa kwanza mbele, wazaliwa wa mwisho nyuma. Wazaliwa wa kwanza wengi hujikuta wanapita kwenye mapito magumu sana. Leo wanazungumza wazaliwa wa kwanza wa kimwili, lakini siku nyingine naweza nikazungumza watu ambao wanakuwa wa kwanza katika maeneo mengine. Kwa mfano mimi hapa kijiji chetu tangu kiumbwe nilikuwa mtoto wa kwanza kwenda shule ya sekondari. Kijiji chetu tangu kiumbwe nilikuwa mtoto wa kwanza kumaliza form 6. Kijiji chetu tangu kiumbwe nilikuwa mtoto wa kwanza kwenda chuo kikuu. Kijiji chetu tangu kiumbwe nilikuwa mtoto wa kwanza kupata shahada ya udaktari. Na kijiji chetu tangu kiumbwe nilikuwa mtoto wa kwanza kuwa profesa. Sijamsikia mtoto mwingine. Wengine wakafuata baada ya hapo, kwa kumbukumbu zangu. Mtu wa aina hiyo pia mapito yanakuwa mengi, kwa sababu ulimwengu wa giza haupendi. Kwani wewe nani? Mapito ya wazaliwa wa kwanza huwa magumu, kwa sababu wazazi wanaweza kumtamkia, lakini ulimwengu wa giza na wenyewe unafuatilia sana mzaliwa wa kwanza. Umeona watoto wangu mwenyewe, yule mkubwa na mdogo, mapito yule mkubwa yamekuwa magumu sana, lakini mimi na mama yake tumekuwa tukimfanyia maombi ya ziada na Mungu ameturehemu akamrehemu na yeye. Sasa kama amepita yakakutokea yaliyokutokea, usiogope. Niambie amen, usiogope. Leo hii tumekuja ili tusajili katika anga makusudi mazuri. Mzaliwa wa kwanza unabeba wadogo zako, unabeba ndugu zako, unamilikisha jina la baba yako kwa wadogo zako na kwa ndugu zako. Ni kiongozi wanaokufuata, ukiwa wa kiume au wa kike, utaheshimiwa kama mzaliwa wa kwanza. Ulimwengu wa roho haupendi hicho kitu. Ulimwengu wa roho haupendi hicho kitu. Inua mikono yenu juu. Mungu Baba, tulia kwanza, niombe mimi mwenyewe. Ninakusihi Mungu Baba, waangalie watoto wako hawa wazaliwa wa kwanza. Hawakuchagua kuwa wazaliwa wa kwanza, mbingu ziliwaona, nawe Mungu ulishiriki kuwaumba tumboni kwa mama zao, wakawa wazaliwa wa kwanza. Tazama Bwana, ulimwengu wa giza umesajili magumu kwenye maisha yao, ili wasifanikiwe, ili wasisaidie ndugu zao katika mwili. Inapangua ratiba yote ya shetani katika maisha ya kila mmoja wao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo katika madhabahu hii leo, kwa jina la Yesu Kristo nafuta matamko yote mabaya walionenewa yaliyosajiliwa katika anga, nafuta kwa damu ya Yesu. Ninawatamkia baraka wazaliwa wa kwanza katika mwili kwa jina la Yesu, na naachilia ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kilichokusudiwa chenye baraka katika ulimwengu wa roho kiwe fumbo tangu sasa kwa jina la Yesu. Kwa umri wote walionao, mbingu ziwainamie, na Bwana wainue katika maeneo yale ambayo wewe wajua kila mmoja wao akawe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa nafuta historia mbaya na sajili historia njema yenye kutukuka kwenye maisha ya kila mmoja wao, ikashuhudiwe mbali na karibu kwamba hawa ni watoto wa watumishi wako uliwafanya tofauti kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wazaliwa wa kwanza rudini, wazaliwa wa mwisho sogeni mbele. Sogeni upande wa kule kwa mchungaji ili kuwapata nafasi.
Sibaliana ni wengine wanaweza kaja mstari wa pili, bado ni mtakuwa mzaliwa wa mbele. Maombi ni yale yale. Kila mstari wa mbele au wa nyuma, bado maombi ni yale yale. Kuja na wababu hapa kadhaa. Wababu wengine sasa hivi ni wazaliwa wa mwisho, lakini baadaye wanaweza wajikute sio wa mwisho, maana wanaweza wakatokea wadogo zao. Nani ajuaye haya? Ila kwa sasa wewe ni mzaliwa wa mwisho, tutakuombea. Wakija wadogo zako ndio wataombewa. Maana hatuwezi kujua mambo haya mpaka zifike kabila 12 za Israeli ndio uwe Benyamini. Inueni mikono yenu juu. Mungu Baba, hawa hawakupanga kuwa wazaliwa wa mwisho kwenye kiuno cha baba zao na kwenye matumbo ya mama zao. Sasa Bwana, kila kilichosajiliwa kilicho kinyume cha kuwatesa wazaliwa wa mwisho, cha kuwafanya wawe faida kwa watu fulani, tunafuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Malezi yote mabaya yaliyofanyika kwao, yaliyowafanya wawe hivi walivyo, na geuza ukurasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa kinywa cha kikuhani, na wafanye wawe kitu kingine kipya kuanzia leo katika ufalme wa Mungu, na wafanye kuwa vichwa katikati ya jamii katika ufalme wa Mungu, na waenea baraka kwa jina la Yesu kwenye unono wetu kwa fungu lao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kawatazame hawa kwa jicho la huruma. Hawakuchagua kuzaliwa mwisho, lakini wamezaliwa mwisho. Neema yako ikawe kwako sana. Hawa ni watoto wako kama watoto wako wengine wote. Wafanye kwa watumishi wako, wafanye kwa vyombo vyako, wafanye kwa chombo kikali cha kutulia. Bwana, wabariki kiuchumi, wabariki kiroho, wabariki katika maeneo yote ya maisha yao. Afya ijulikane kwao, wape akili kuliko wakufunzi wao, katika jina la Yesu Kristo. Yote mabaya yaliyosajiliwa kinyume yao na yafuta kwa damu ya Yesu. Amen. Tukakae. Kuna ombi moja ambalo nasoma sana moyoni mwangu kwamba niwaite au nisiwaite, lakini nasoma moyoni mwangu kwamba kuna watu walitamkiwa hapa wasikae wakaolewa, wasije wakaolewa. Sawa? Na wengine walitamkiwa kwamba kama ni kuzaa wazae tu, lakini wasiolewe. Sasa na sita kuwaita hapa mbele, lakini wapo na wenyewe wanaweza hawajui kama walitamkiwa, lakini nimesoma moyoni mwangu kwamba walitamkiwa kwa sababu ambazo wanazo hao waliotamka, bila kujali maisha yao hawa. Tusimame wote, tufuatane katika maombi haya. Sema: Mungu Baba, sisi watoto wako katika kanisa hili, katika nyumba hii, tumekuja mbele zako. Tazama Bwana, wapo ndugu zetu ambao ni watumishi wako, tunao hapa ndani, hawajaolewa na wengine wamekata tamaa, wala hawaelewi sababu, lakini wapo waliotamkiwa walipokuwa tumboni, wapo waliotamkiwa walipokuwa wamezaliwa kwamba wasiolewe. Kila mpango wa kuolewa ulipokuja uliharibika, kwa sababu mizimu inafuatilia kilichotamkwa miaka ya huko nyuma bila wao kujua. Kwa jina la Yesu, matamko ya mizimu, matamko yanayofuatiliwa, yaliyotamkwa na wazazi, yaliyotamkwa na ndugu wa karibu, ikiwa ni wajomba, ikiwa ni mashangazi, ikiwa ni baba wakubwa, ikiwa ni baba wadogo, yaliyotamkwa ikatolewa sadaka au haikutolewa sadaka, yamesajiliwa katika anga. Enyi mizimu mnaofuatilia, tunawapiga upofu, tunawapiga upofu, tunawapiga upofu, wapiga upofu wale mizimu, piga upofu wale mizimu, piga upofu wale mizimu.
Fuatilia, wapiga kule mizimu, wapiga kule mizimu, futa yaliyotamkwa, futa yaliyosajiliwa katika anga, futa yaliyosajiliwa, maana bado yapo yafanyika sheria, na hawa watabaki hivi hivi mpaka maisha yao yaisha hapa duniani, kwa sababu mizimu inafuatilia kilichotamkwa. Sheria kata sakana leo inaraka saka kata na mizimu, futa iliyosajiliwa katika anga. Tunataka kufunga ndoa nyingi hapa, tunataka kufunga ndoa nyingi hapa za wenye umri mkubwa na wenye umri mdogo, bila kiagila katashaka tangazo lilivyosema, na wafungua wapate kuolewa, na wafungua wapate kuolewa, na waita wanaume watumishi wa Mungu wazuri kutoka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, wanakuja kwa jina la Yesu. Na wafungua, na wafungua, na wafungua, na wafungua, wafungua hawa watu, wafungua hawa watu, fungua, fungua vifungo, kata vile vifungo, kata vile vifungo, kata minyororo washikilia, wanampenda Mungu, kata minyororo washikilia, vunja katika anga kwa jina la Yesu. Mapepo, mapepo yanayofuatilia katika anga, tunawapiga kwa damu ya Yesu, tunawapiga kwa damu ya Yesu, tunawapiga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tulia katika uwepo wa Bwana. Baba, mtoto wako tumetamka leo hii. Ninakushukuru kwa sababu mbingu zimesikia na malaika wamesikia, na wewe Baba umesikia, kwa sababu unaziangalia mbingu zilizoandika. Naomba ikawe hivyo kama tulivyoomba leo na kutamka. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.